Nataka niwatangazie kwamba atakayekuwa mfalme wa gereza sasa hivi, haijalishi anajua kupigana au hajui, ni wewe Sam.
Sasa Bwana Fuvu, nimekuita hapa kusudi kuna kazi moja unatakiwa kuifanya. Tena hiyo kazi inatakiwa kufanyika leo leo hii. Sasa kwanza kuna mgeni yoyote ameletwa kwenye selo yako? Hapana, kwa kweli hakuna mboga yoyote iliyoletwa. Nipo kavu kavu, tena miaka mingi sana sijafilimba ulembe. Okay, anyway, kuna kijana mmoja ameletwa leo hapa gerezani asubuhi. Sasa yule kijana anatakiwa kupigwa lungu ya kichwa. Hivyo tu ya hivyo tu, apigwe lungu ya kichwa. Piga kabisa kabisa kama unaua nyoka. Halo mkuu. Sasa mkuu, kama ni hivyo basi sasa si mngenipatia tu huyo kijana mimi. Mimi nikae naye mle selo niwe na donoa kidogo kidogo nipate chakula cha fundi. Sasa kwa nini lungu? Kwa nini lungu bosi eh? Kwa nini msiniachie mimi pale selo niwe napata kidogo chakula cha fundi? No, hayo ni maelekezo kutoka kwa bilionea mjomba Nchumali ambaye ndo sababu ya huyu kijana kuletwa hapa gerezani. Huyu kijana alidiriki kumpiga bilionea lungu la kichwa, kitendo ambacho kilisababisha bilionea akazirai kabisa na kupelekwa hospitali. Kwa hiyo alivyonyanyuka, sisi tulimkamata huyu kijana na kumleta hapa gerezani. Yeye mwenyewe anataka kwamba kijana naye apigwe lungu kama alivyompiga yeye, apigwe lungu kabisa kabisa kama unaua nyoka, tena kama inawezekana lungu mbili, aidha afe au apate utindio wa ubongo. Aha. Kumbe ni kisasi cha lungu kwa lungu. Okay. Mimi nafuata maelekezo yako mkuu. Wewe nielekeze tu kijana yuko wapi kwa sasa, niende nikamintule malungu ya kichwa. Okay, nipe muda kidogo, nitakapompata alipo nitakutaarifu, kwa sababu hawa watu wa mapokezi nao mimi siwaelewi. Maana yule mpokezi mkuu akasema kwamba eti kampangia selo 203 ambayo ndo selo yako, lakini nashangaa kwako hajaletwa. Baadaye tena ananiambia sijui alichukuliwa na Bi Kachala. Kwa hiyo hapa nahisi Bi Kachala atakuwa na huyo mgeni. Nikishampata nitakupa location ufanye kazi. Mganga, mke wangu alipata ajali huyu. Alikuwa anavuka barabara, bodaboda akamkwangua akaenda kubamiza kichwa kwenye msingi. Tukampeleka hospitali, kazilahi siku 3 mfululizo, kapoteza fahamu, akaja kustuka siku ya 4, lakini kastuka na maluelue. Mke wangu kawa mwenda wazimu, ana kabwegele. Sasa kabwegele kake mie sikaelewi kabisa, ndio maana nimeamua kuja kwako mganga.
We, wakati anagongwa ulikuwepo?
Hapana, mimi sikuwa naye, alikuwa peke yake, maana yeye alitoka na king'ang'anizi chake kwenda kumwekea dhamana mtoto wake. Kwa hiyo alitoka peke yake nyumbani. Kufika barabarani huko ndo akapata hiyo ajali.
Huyo hajagongwa na pikipiki. Huyo hajapata haya matatizo kwa sababu ya ajali. Huyu kapigwa kwenzi, na aliyempiga kwenzi ni mdungudungu.
Mganga, bado sijakuelewa. Umesema kwamba mke wangu hii si ajali hii, hili ni kwenzi hili alopigwa.
Mzee wangu, ndo ninachokwambia hicho. Hii sio ajali iliyomsababishia huyu mama hadi anakuwa mwenda wazimu. Hili ni kwenzi, na nimekwambia kwenzi hili kapigwa na mdungudungu.
Mganga, hondo hondo mdomo wa ndege, hebu kuwa serious basi. Kuwa serious ndugu yangu. Sasa kwenzi gani la kikulanina hadi mtu anazilahi anapelekwa hospitali siku 3, kazilahi siku 3 huyu mwanamke. Kapoteza fahamu siku 3, siku ya 4 ndo ananyanyuka. Na kaamka na maluelue kama unavyoyaona. Sasa unavyoniambia kwamba ni kwenzi, hili kwenzi gani la kikulanina? Na huyo mtu alomtia kwenzi huyu ni nani?
Ko, nywe mwandanta. Kuna mtu amsokole mia ne njiti mweditako. Ni nani huyo alomchokonoa mwenzake na njiti kwenye kishundu?
Mganga, hebu punguza njaa ndugu yangu. Njaa zisikufanye uzungumze uongo. Zungumza ukweli wa mambo unavyoyaona. Huyu mke wangu kagongwa na pikipiki hadi anakuwa na maluelue haya, ama hili ni kwenzi kama unavyosema? Kama ni kwenzi, kwenzi gani hili la kikulanina hadi mtu anakuwa mwenda wazimu? Kazilahi siku 3, siku ya 4 ndo kaamka, na kaamka na maluelue kama unavyoyaona hayo. Hili kwenzi gani la ajabu hili?
Mzee wangu, hebu naomba kwanza usinivunjie heshima. Mimi sio mganga njaa.
Nitafanya hapa ramli, nitafanya kila kitu. Hata mkiondoka hapa mkaniacha mikono mitupu, sitalalamika. Lakini lazima nizungumze kile ambacho nimeonyeshwa na mizimu. Mizimu imenionyesha kwamba huyu mwanamke hajapata haya madhila kwa sababu ya ajali. Huyu kapigwa kwenzi, kwenzi zito ambalo limemsababishia kidogo akili zake zikayumba. Na aliyempiga kwenzi ni mdungudungu, lakini mizimu haikumweka wazi kwamba ni nani. Sasa wewe, hii kazi ni ya kwako kwenda kutafuta huyo mdungudungu. Na dawa ya huyu mama kurudi katika hali yake ya kawaida kabisa ni huyo mdungudungu amshike kichwa tu, amshike kichwa. Akimshika maluelue haya yanakwisha. Kuna mtu kajamba hapa, halafu ushuzi unanuka huo. Huo ushuzi wa mbaazi huo. Kama sio mbaazi basi makande.
Sasa mganga, huyo mtu sie tutampataje?
Hapo sasa shughuli. Mimi ili niweze kuwasaidia kumuona huyo mtu ambaye amefanya ukatili huo, mnatakiwa kuleta unyoya wa bundi na kipande kidogo cha ngozi ya mamba jike. Usinishike hapo Sam, unanichanganya. Sikiliza, yani wewe utakuwa mfalme wa hili gereza.
Stupid.
Hawataki wanataka.
Very stupid police woman.
Umeniwezea baba.
Sasa kwa staili hii kweli tutafanya kazi, tutafanikiwa kweli? Yaani mtu mfungwa kaja leo tu kashaanza kuzama kwenye penzi na kazama miguu mizima moja kwa moja.
Mapenzi umejifunza wapi wewe kijana?
Sikiliza.
Umejifunza wapi mapenzi? Mbona unajua?
Sasa huo si ujinga huo? Na anaumiza moyo wangu.
Wewe fundi ujue, unanichanganya.
Bikachala mimi namtaka siku nyingi tu, anajua namtaka. Na tunashare penzi siku zote. Leo linanisaliti kweli kwa sababu ya kijana mjinga tu.
Nakupenda wewe kuliko kitu chochote wewe kijana. Niko tayari kwa lolote.
Huyu mweo huyu mama huyu. Huyu mjinga kabisa huyu.
Sikuachi.
We Bikachala! Bikachala! Oho, baby, kuna mtu anagonga mlango.
We nani?
You are very stupid.
Jibu swali kwanza, we nani?
Ina maana hii sauti huijui siku hizi, si ndio?
Aha, mkuu. Okay. Nakuja. Sikiliza kijana, jifiche. Tafuta sehemu nzuri ujifiche.
Oho, kwani ni mme wako huyo? Wewe ni mke wa mtu?
Hapana. Sina mume hapa gerezani wala huko uraiani. Wewe ndio mume wangu wa pekee Sam. Sina mwanaume mwingine zaidi yako. Nakupenda sana kipenzi. Hebu jifiche mara moja.
Sasa kama sio mme wako kwa nini nijifiche? Eti, hebu kuwa mkweli basi Bikachala. Usije ukasababisha mimi nikapakwa mafuta ndo kwanza day one ya gerezani. Yaani siku ya kwanza tu nipakwe mafuta jamani.
No, sio mume wangu. Mimi sina mume hapa. Nimekwambia niko single. Ila tu tulikuwa na mahusiano ambayo sio serious sana. Ni mahusiano tu ya kudonyoana, kila mtu anapita njia yake. Of course yeye ana familia yake, ana mke wake. Mimi ndo niko single kabisa. Basi tu nilikuwa na mtunuku hivyo hivyo kwa sababu yeye ndio mkuu wa hili gereza. Kwa hiyo usijali kijana, jifiche tu ili mradi asione kama nimemsurprise sana. Atajua tu mdogo mdogo kwamba mimi nimezama kwako, ila sio kwa leo. Naomba ujifiche kijana wangu, sawa? Jifiche bebe.
We Bikachala.
Nakuja, nakuja baba. Ngoja nikupige mshonzo wa mwisho afu ujifiche, sawa baba? Oya, fungueni goli basi mtupe mtoji.
Oya sasa mbona mnajifungia na msosi ndani washikaji?
Watu wengine bwana, leta mtoji wanabaki nao wote ndani kweli.
Fungueni bana mtupe msosi bana, wacheni mambo. Fungueni bana mtupe msosi bana, wacheni mambo yenu.
Dharau. Yo.
Oya, wasanue, waambie kwamba huu msosi leo unaliwa kwa challenge.
Leta mtoji wanabaki nao wote ndani kweli wewe. Hizi dharau.
Kama mtu anaweza kuingia humu ndani akatu challenge sisi, tutampa msosi. Ikishindikana, basi leo gereza zima hili wanashinda na njaa na watalala na njaa. Chakula chote tunakula sisi. Kikibaki tunamwaga chini au tunawapa kuku bata wale.
Oya, fungueni mlango basi. Halo, ndani fungueni mlango.
Halo? Halo nyie?
Oya, fungueni mlango basi.
Sikilizeni, nisikilizeni kwa makini.
Halo, ndani fungueni mlango.
Huko kubweka kwenu hakutafanya mpate chakula. Ehe, bwekeni kutwa mzima, lakini hamgusi hata tonge. Yule ambaye atagusa hili tonge la chakula ni yule ambaye atajitolea kiroho na kinafsi kubomondwa. Kama uko tayari kula kipigo cha mbwa kala mayai, fungua geti, mlango uko wazi, ingia. Ukifanikisha basi che tutakupa chakula. La hujafanikisha, kipigo utakula Na chakula hutagusa hata tonge. Wako wapi? Wako wapi? Umeona? Hakuna, sifuri. Yaani hili gereza lina mapira tupu, vimboya, uyoga mtupu. Hakuna mtu ambaye anaweza kupambana na sisi tena. Na hawa leo watashinda na njaa na watalala na huu bwabwa tunakula, ukibaki tunauchapia mwingine. Hakuna, umeona? Kimya.
Halo?
Wako wapi? Kuna mtu anaingia. Ha. Ha. Limeingia hili bwabwa pila. Ndevu mbili Black America kipalangoto. Umeamua kukinasibu kikatania? Ndiyo, nimeamua kujinasibu liwalo na liwe, kwa sababu mimi siwezi kushinda na njaa na kulala nikiwaza migamba wakati chakula kipo na chakula ni kingi kimejaa tele tele. Nimeingia kutetea msosi wangu wa siku ya leo. Mimi siwezi kunyimwa chakula hivi hivi, mimi ni mwanaume bwana, kama mbwai mbwai. Haya. Waswahili wanasema mtoto akililia wembe. Malizia hiyo methali, mtoto akililia wembe linabwabwaja.
Nikashaota mwenyewe.
Haya. Ngunga, kazi kwako.
Halo.
Ngunga kaza. Asante. Asante. Ah, Ngunga. Ngunga. Waye.